Asante Bwana Spika. Bwana Spika, mimi nataka kuunga mkono kwa kusema na kuweza kumweleza.
A point of order, Senator Mutula Kilonzo Jr.
Mr. Speaker, there's a concern about how we are wearing our masks. Could you please reiterate the rules that we must wear our masks and cover our noses? The public are watching, and I think what we are doing is what they should do out there when they're in the streets. Thank you.
Okay, yeah, I know it's a bit uncomfortable, but let's try. Senator Mazayo.
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, Kindiki ni rafiki yangu, ndugu yangu, ni shemeji yangu. Lakini kwa mambo ya siasa nafikiria yeye amesoma zaidi vitabu mpaka akafika level ya kuwa profesa. Lakini kwa upande wa siasa nafikiria kidogo alinoga. Lakini hayo yakijiri, mimi nataka kusema kwamba kuna filosofa mmoja aliyeishi zamani, na yeye pia alikuwa msomi, akiwa akiitwa Machiavelli. Na mimi nimekuwa kila siku nikisema hii kwamba ikiwa wewe umechaguliwa ama ikiwa wewe umeandikwa kazi, usiwe mwerevu kuliko yule bosi wako. Machiavelli alisema hiyo katika mambo ya utawala na mambo ya madaraka, wanaita principles of power. Na vile vile ni kwamba ukiambiwa usiwe mwerevu kuliko bosi wako, wewe unaweza kuwa umesoma sana. Kama najua Profesa Kindiki amesoma sana, na pengine bosi wake hakufika elimu kama hiyo, lakini sio sababu ya kwamba bosi akikwambia fanya hivi, wewe unakuwa unatumia akili yako. Mimi natoka katika chama cha ODM, na ni lazima nikiwa nitaheshimu, mtu wa kwanza lazima niheshimu ni Raila Amolo Odinga. Na alafu kitu cha pili ni lazima niheshimu pati yangu. Vile pati yangu inanielekeza ni lazima niangalie na nifate mkondo wake. Nikikosa kufata hiyo, basi ni kama ambaye mimi nataka kuachana na hicho chama na nitafute njia ya kwenda. Na kule nitakako kwenda sijui kama ni kuzuri ama ni kubaya. Manake wanasema ya kwamba unaweza kuacha kuzuri ukifikiria kule kuzuri ndio kuzuri zaidi, ukaenda kukuta ndio kubaya zaidi kuliko kule umetoka. Kwa hiyo mimi nataka tu kusema ya kwamba ama kumpatia wasia ndugu yangu, na nataka kumpatia wasia huu kwa imani kuu, na kwamba yeye afunge huu usia wangu kwenye vidole vyake, aitunze huu usia wangu kama mboni ya macho yake, ya kwamba ukiangalia mbele kama ni siasa, wewe ni lazima ufate mkondo wa maji. Tunaona mafloods yanapiga katika Kenya. Ule mkondo wa maji ukiwa unaenda, yale maji vile yanavyoteremka yanabeba kila kitu, yanabeba miti, kila kitu. Kwa hiyo wewe sasa umejipata katika panda hiyo. Hivi sasa utazama, lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nataka kusema ya kwamba sisi kwa upande wa coalition ya NASA haikukuleta hapa na hayo makosa. Makosa hayo yameletwa na chama chako hapa mbele. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa ujukumike kuchukua hii punishment ambayo utapewa sasa. Lakini ukumbuke kuna leo na kesho, na tukuombea kila laheri. Na mimi sina budi Bali kuunga mkono mjadala huu. Asante.
Senator Murkomen.